Tukiendelea ni kuwa tume ya filamu nchini itashirikiana na kampuni ya filamu ya Disney kutayarisha filamu za vipindi vya runinga hapa nchini. Afisa mkuu wa tume hiyo Timothy Owase alisema watayarishaji filamu wanaweza kutengeneza filamu za Kiafrika wakiwa humo nchini kutokana na ujuzi wa taifa hili katika sekta ya utayarishaji filamu.
Tume ya filamu imesema kuwa sekta hiyo nchini imebaini kuwa inaweza kuzindua nafasi za kazi pamoja na kunufaisha kifedha sekta mbalimbali nchini. Tume hiyo inawataka watengenezaji filamu kutumia fursa za kiuchumi na wateja nchini kuvutia ushirikiano wa kimataifa na wa humo nchini.
My rallying call to Disney and among other key production entities across the world is that Africa is ready and Kenya is more than ready for film business. I'm taking this opportunity to appreciate Disney World for having taken up the challenge to partner with a Pan-African animation production in Uganda, that is Kugali. And that is a sign to show that Africa is ready.
Owase alisema hayo wakati wa kuzinduliwa kwa washindi wa makali ya nne ya filamu ya Sherekea Israel. Keith Ndenga pamoja na Hazel Nyokabi waliibuka washindi miongoni mwa washiriki 154. Owase alisema mashindano hayo ya uandishi yametoa fursa ya ubadilishanaji mawazo.
This will give us an opportunity to deepen the relationship between Kenya and Israel as far as the film industry is concerned.
Balozi wa Israel nchini Oded Joseph alisema mataifa haya mawili yatashirikiana katika sekta ya utayarishaji filamu na vipindi vya runinga.
Opportunity for another very meaningful cooperation between Israel and Kenya. We're hoping very soon to sign an agreement that would allow us to do co-production. And it's in the makings, as you know, and we hope to be in a position to sign it very, very soon. And this could also be a platform for continued cooperation, a meaningful cooperation between Israelis and Kenyans, between film lovers and film producers and filmmakers in Israel and in Kenya.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.